Tuko na msafara wa Wasafi Festival 2018, lakini tuko ndani ya hoteli na tumekutana na Juma Kasim Nature, hoteli inaitwa Alexander. Tuko hapa tunataka kuongea mawili matatu ili aweze kutuambia na kuzungumzia kwa ujumla tamasha hili kwamba usiku wa leo linaenda ku happen katika uwanja wa Samora hapa mjini Iringa. Juma Nature, tumekuona hapo umekuja kuungana na vijana wa WCB, labda utuambie ni nini hasa ambacho kinamuonesha mkongwe kwa siku ya leo?
Mimi nadhani ni surprise. Ni surprise mkongwe akiwa na wadogo zake. Mimi nadhani hakitaharibika kitu. Kwa sababu kwanza mashabiki wanakuwa ni wengi zaidi. Tuko na wadogo zetu ambao tunawatumainia kwa siku za mbeleni waje watishe zaidi ya hapa ilipo. Kwa sababu kwanza WCB ipo juu. Ukiangalia kwa haraka haraka unanikumbusha mbali sana kipindi mimi bado niko janki. Kwa maana hiyo nimekuja kwa support na ni issue nzuri sana. Kwanza mashabiki wangu wajipange. Wajipange kuruka. Kuna madude mengi nadhani wanajua. Kwa hiyo leo ni burudani kubwa sana ambayo wataipata leo hii.
Nature, kidogo nina swali la muhimu na la msingi zaidi. Hii tamasha sasa tunaenda ni show ya tatu kama ya pili leo kwa maana ya Iringa, ya tatu itakuwa Morogoro. Nataka kujua kwa nini limekuwa na vibe kubwa, yaani linaonekana kama limekaa sana kwenye vichwa vya watu na linaonekana lina ukubwa fulani, linapewa ukubwa mkubwa tofauti na matamasha mengine ambayo mimi nayajua ya mwaka au ya miezi au ambayo yamekuwepo hapa Tanzania. Ni kitu kipi labda ambacho unaweza ukaniambia kwamba kimeifanya tamasha kuonekana kubwa?
Tamasha hili limeonekana kubwa kwa sababu kuna mchango wa wasanii wadogo kupewa nafasi. Ndio maana unaona kila mtu analipenda hili tamasha. Alafu ufanisi wa kazi. Kazi zote zinazotoka WCB ni kazi nzuri sana. Sawa. Kuna watu walikaa na viongozi wao, au sio bwana? Wakapanga jinsi gani sasa hivi mtu tunataka tuende. Sasa hivi revolution, mapinduzi. Ndio maana unaona hata mimi na furaha zangu. Sina kwikwi kwa sababu tayari kile nilichokuwa nakitaka zamani sasa hivi ndo nakiona sasa. Kwa maana kuna wasanii wengi watatoboa miaka ijayo. Yaani nikisema kutoboa labda lugha zangu za Kiswahili, lakini nikisema kutoboa kutoka maana yake. Ina maana sasa hivi wasanii wengi sasa watatoka, njia zao zitafunguka. Hata wale watoto tuliozaa wajukuu nani wanakuja katika mstari wa maendeleo. Na mstari mzuri ni wa maendeleo. Huwezi tu ukawa unaishi hivi hivi tu hivi ujitambue. Hapana, sasa hivi tujitambue. Na sisi tuna hamu kuwa na hoteli kama hizi wasanii. Mbona wenzetu kuna Jay-Z wanazo nini? Mwajipangaje? Ina maana format yao. Ninachosisitiza kwa siku za mbeleni, uongozi, viongozi wa hizi sanaa wawafundishe watu staili gani za kupenetrate, za kupenya, utoboe ili maisha mengine yaendelee. Uwe kioo cha jamii cha ukweli. Kuna kioo cha jamii unaweza ukatoboa, lakini unaweza usifikie ukweli. Ushanielewa eh? Lakini ukiwa viongozi wako vizuri katika sanaa, tasnia ya sanaa, watu ajira zitapatikana zinaongezeka kila siku. Sababu tunapata watu create. Tunataka watu wenye akili ya kuangalia tufanye nini, huyu kwa nini ana shida, nifanyaje ili nimsaidie. Tukipata watu wa hivyo 10, 15, 60, tumeshatoboa. Tanzania hii hapa itakuwa kama Marekani tu, Amerika. Kwani wanatushinda nini wakati sisi hapa ndo bongo nzima? Yani hapa ndo tuna kila kitu hapa bongo hii hapa. Mpaka ukitembea ndo utajua kuna kila kitu hapa. Kusoma jiografia utaona hapa kuna madini au kuna nini. Ina maana rasilimali nyingi sisi tunazo. Sasa tutumie ubongo kusaidia watu wengine ambao hawajielewi. Yaani tuwe maticha kwa kifupi, tuwe maticha, walimu, tuwe walimu ili kuwafundisha watu ambao hawajitambui. Wapo watu ambao hawajitambui, nitatoboa vipi hawajui. Kuandika wengine hawajui. Uandishi inabidi utulie sana, afu angalie hili taifa tunaliokoa vipi. Taifa hili inabidi utulie, uangalie kumbe kosa ni hili. Sasa kutumia usanii pale pale unarekebisha. Afu watu wanakuwa wanajitambua, biashara zao zinaendelea.
Nature, labda sasa unataka kuniambia, unataka kunihakikishia kwamba ni kweli uko nyuma matamasha yote yalikuwa yanafanyika makubwa ya mwaka kuna watu fulani wengi walikuwa wapewi nafasi kwa maana underground na watu ambao labda tuzungumzie wakongwe kama nyinyi walikuwa wapewi nafasi ya kutosha kama hii.
Hii ni mwanzoni ilikuwa ndio hivyo, lakini baadaye ikachange, sio? Sasa tuwezi kujua kutokana na kwenye jiografia, sio nasema condition sijui nini. Yaani tuseme hali yenyewe inabadilika, yani inabadilika, ina change. Sasa mimi nadhani kutokana na kwamba ufahamu unakuwa mdogo sometime. Lakini mtu mwenye IQ anakuwa anajua kwamba bwana tufanye hivi ili iwe hivi. Na ndio maana unaona kuna wakongwe huku. Hauwezi kuchukua wakongwe wote kwa sababu tuko wengi. Alafu ukiangalia magharama na nini, inabidi unapendelea kidogo. Ushaona? Unachukua watu fulani tu kwa sababu watu wote muhimu tu. Unavyoona. Hata kwenye timu, ndio maana unaona kwenye timu ya mpira kuna wachezaji 11, sio? Lakini kuna wengine wako bench. Ushanielewa? Hamwezi kucheza wote. Kwa hiyo mweke wote hao. Haiwezekani. Kwa hiyo kama hivi unadhani mimi namuomba ndugu yangu Said Fella ambaye ndo mimi ndo mtu wangu mimi wa karibu, sawa. Sasa hivi atafuta kuna watu ambao wanajitambua awachukue nao katika mikoa mingine, kwa sababu mikoa sibaki mingi, wawili watatu awapachike kidogo angalau, yani ilete system fulani hivi, unaona? Mimi nasikia galaa sana. Kwa mfano kipindi nafanya albamu yangu labda ya ugali au niaje niaje, na furaha sana nikiona kwanza unit yuko mmoja au sio bwana, yuko mtu fulani, yani kuna watu fulani wale amazing wapo, sababu tuliwasikiliza wao na sisi tukatoboa. Nasikia galaa sana ukiona kwamba bendi kwa mfano bendi za zamani za wazee wetu, siku unafanya wewe tamasha na wao wapo, yani kama wawili watatu, kuna ladha fulani adimu zinaitwa zile ladha haziishagi, na ile imesababishwa na utunzi bora. Unajua kwangu msanii bora ukitulia vizuri ukatunga vizuri, sawa, yani haitopotea. Ndio maana wasanii wengine wamepotea mapema kwa sababu uandishi wao, maandishi hawana fikra, wengine fikra hawana kuangalia mbali. Kwa hiyo mimi naona burudani tu. Kwanza leo mimi najisikia na amani sana. Na kipindi hichi nadhani wanangu wananisikiliza na wananiona live hapa ninachozungumza. Naongea ukweli, siongei ubaya. Utunzi. Angalia unachoangalia, unachoandika kiwe kinaendana na jamii yako iliyokuzunguka. Unaangalia matatizo ya watu, burudani, furaha, majonzi. Unafanyaje ili kuepusha jambo fulani watu wengine waishi kwa amani? Ndio maana unaona utunzi mwingi. Kama mimi nimeanza na hip hop, lakini ukiangalia albamu zangu zina vitu tofauti tofauti. Kuna hip hop, kuna R&B, kuna nini, nimechanganya kwa sababu kuwagusa watu wote, kuwaweka pamoja. Mwenye shida zake unamsikiliza, akikuhadithia da, kumbe unaenda unaandika ile matatizo yale, kumbe yanayokukuta wewe, kumbe na mwenzako naye yamemkuta. Kwa hiyo ukishatunga, tukiwa watu 10 tumetisha. Tunatoboa. Maisha yanaendelea kama kawaida, tunaendelea kuwa na amani na maendeleo ya nchi yanaendelea kupitia sanaa hiyo hiyo. Hivyo.
Nature, una labda watarajie watu kwamba siku moja Nature atagonga ngoma na msanii yote kutoka WCB, hususan labda Diamond mwenyewe? Hujawahi kutamani hata kufanya labda ngoma na Diamond au msanii mwingine yeyote kutoka crew ya WCB?
Mi nataka nifanye na Rayvanny kwa sababu kuna principles zangu mimi na Rayvanny kwa mbali naziona zinakuja. Ina maana yule lazima nifanye naye ngoma. Na Diamond ni mkongwe. Sasa hivi kishakuwa mkongwe. Kwa maana hiyo huyo ni mkongwe mwenzangu, tutaongea tutafanya. Lakini Rayvanny ndo namuhitaji mimi kwa sasa hivi. Asimame pale kwa sababu nimeona kazi zake jinsi zinavyonikimbisa, yuko vizuri. Ushandere hapa. Umenimanya hapa. Yeah.
Basi asante Nature, tunafikiri kwa kuwa tuko pamoja tutazidi kuongea zaidi.
Asante sana, asante mno, asante kupita kiasi. Ngoja niendelee na majukumu mengine.
Asante.
Haya ndugu mtangazaji.
Okay, pamoja sana.
Haya, Mungu akubariki.
Naitwa Musa Mateja, nyuma kamera niko na Hilali Daudi. Tuendelee endelea kutufuatilia Global TV, tuna vitu vingi, tutakuwa na interview nyingi sana kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao tuko nao kwenye hii tour ya Wasafi Festival 2018.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina stori. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache.
Tulipofika mjini, nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.